Yameumizwa sana na Tanzania ya Magufuli ni uhuru wa vyombo vya habari. Nyie ambao mmekuwa victims number one, you don't seem to be too interested kuuliza masuala yanayohusiana na kazi zenu na taaluma yenu na maisha yenu. I find that a bit strange. Sasa vyombo vya habari tumesema hivi, na I can tell you this anywhere, uniamshe saa 8 za usiku nitakwambia kutakuwa na uhuru kamili wa vyombo vya habari. Kutakuwa na uhuru kamili wa vyombo vya habari. Katiba yetu, yale maneno ya katiba hayana isipokuwa. Ukisoma sehemu nyingine ya Bill of Rights, ya hati ya haki za binadamu kwenye katiba yetu inasema kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria, kwa kuzingatia sheria. Unanipata? Unapofika kwenye freedom of speech na freedom of expression hakuna maneno haya. Kutakuwa na uhuru wa maoni, kutakuwa na uhuru wa nini? Wa kutafuta habari. Hakuna kile kitu wanasheria wanaita clawback clauses. Maana yake ni kwamba uhuru wa habari katika nchi kwa mujibu wa katiba ni mpana kweli kweli. Sasa kumekuwa na ukiukaji mkubwa sana wa uhuru wa habari kihistoria, toka miaka ya mwanzo kabisa ya nini ya uhuru. Situation ilianza kuimprove kidogo miaka ya Mkapa, ya Kikwete na nini, lakini generally speaking hali ya uhuru wa habari imekuwa ni tete muda mrefu. Sasa miaka 5 ya Magufuli ndio kipindi kigumu kwa vyombo vya habari kuliko kipindi kingine chochote, maybe with the exception ya waliponyang'anya vyombo vya habari. Sijui kama mnafahamu haya magazeti ya Uhuru na Daily News yalitoka, walinyang'anya magazeti binafsi. Ile shirika la magazeti ya nini linaitwa Tanganyika Standard Newspapers, kwa sababu ilikuwa ni Standard Newspapers ni ile ya Kenya, African Standard, yalitaifishwa mwaka 68 69 na Nyerere. Anyway, kutakuwa na uhuru kamili wa vyombo vya habari, na nitawaambia kitu ambacho kipo katika, ambacho tutataka kiwepo katika katiba ya Tanzania na katika sheria za Tanzania. Katiba ya Ghana inasema there shall be no censorship of the press. Hakuna kuwafuata harida kuambia usiandike hiyo. Hiyo kitu ya censorship haitakuwepo chini ya serikali ya Chadema. Tatu, uanzishaji, uundaji wa vyombo vya habari, usajili wa vyombo vya habari na waandishi wa habari. Huu utaratibu uliowekwa kwenye sheria hii ya media, kwamba inabidi ili ufanye kazi lazima usajiliwe, tukikuondoa kwenye usajili ufanye kazi. Hiyo kitu haitakuwepo. Uanzishaji wa vyombo vya habari, ule usajili itakuwa purely for purposes za kujua tu wewe ni nani, lakini kwamba una waandishi wangapi, umelipa ni, haitakuwepo. Tutafuata mfumo wa Ghana, sio wa Marekani. Ghana hakuna censorship. Uandikishaji ni kwa ajili tu ya kuweka record, lakini sio kwa ajili ya kudhibiti watu. Mfumo wetu wa sheria zinazohusu habari, ukusanyaji wa habari na vitu kama hivyo, lengo lake ni kuwaziba mdomo. Lengo la serikali yetu na sera yetu ya vyombo vya habari itakuwa kuwafungua midomo as much as you can. Mahali ambapo you have a free press, una demokrasia, na uchafu huwa kwa mambo yanayofanyika ya hovyo unapungua, kwa sababu watu wanaogopa, watawala wachafu wanaogopa kuzodolewa na vyombo vya habari. Kwa hiyo kutakuwa na uhuru kamili wa vyombo vya habari. Nimesema na nataka nirudie tena, tutavunja idara ya habari maelezo. Vunjilia mbali, haihitajiki. Ni masalia ya dola ya kikoloni actually, na masalia ya Shihata, shirika la habari, mambo ya chama kimoja. Kwa hiyo tutafuta Bwana Mohamed nani yule? Yule, sio wewe, yule boss yule Dr. Abbas, itabidi akatafute kazi, nasikia ni mwanasheria, itabidi akajifunze namna ya kuwa wakili.
Lakini habari ya kuwa na maelezo kazi kuhara waandishi wa habari na vyombo vya habari tutaifutilia mbali. Kumekuwa na shida kubwa sana ya kutumia TCRA kuziba midomo waandishi wa habari, kuziba midomo. Tutaondoa yote hiyo. TCRA kazi yake itakuwa ni kusajili vyombo vya mawasiliano, sio kudhibiti waandishi wanasema nini, bloggers wanasema nini. Tutafutilia mbali ujinga huu wa ukandamizaji wa. Kwa hiyo kwenye serikali ya kwangu kutakuwa na complete freedom of the press and free speech. Swali la kuhusu makazi bora, jibu lake ni mawili tu. Namba moja, acha bomoa bomoa, acha kubomolea watu makazi. Kama huwezi kuwajengea usiwabomolee. Hiyo ni namba moja. Pili, kama unataka watu wajenge nyumba bora, punguza bei, kupunguza kodi katika vifaa vya ujenzi. Namna ambayo inatumika na serikali dunia nzima ya kustimulate uchumi ni kwa kutumia construction sector, kwa kutumia sekta ya ujenzi. Sasa ili kustimulate uchumi mzima, ukishusha kodi katika vifaa vya ujenzi, sementi, nondo, mabati, vifaa vya umeme, you name it, watu wataweza kujenga nyumba zao na wataweza kujenga nyumba bora zaidi. Of course vitu ni vingi, lakini principally punguza bei za vifaa vya ujenzi kwa kuvipunguzia kodi. Nashon Kennedy anasema tutatatuaje matatizo ya watu wote wanaotufuata hao? Tutayatatua kwa kutumia utaratibu wa kiserikali. Yanayohitaji kutungiwa sheria yatatungiwa sheria. Yanayohitaji tufute sheria fulani fulani tutafuta sheria zinazokwaza, kama hizi zinazoruhusu maelfu kwa maelfu ya watu wanaozea magerezani kwa sababu ya tuhuma, hata ziwe za tuhuma kubwa, lakini tutafuta kabisa sheria zinazokwaza haki za watu kwa huru na kupata haki zao. Zile zinazohitaji budgetary allocation, zinazohitaji serikali itenge fedha, tutatafuta fedha, tutatenga. Katika kuna uchafu, kuna misallocation kubwa sana ya resources katika nchi hii. Fikiria mabilioni mangapi yametumiwa kununua ndege na zinatumika kufanya nini? Zinasafiri wapi? Tunalipaje gharama za hizo ndege? Unanunua Dreamliner ambao unatumia kuirusha kutoka Kilimanjaro kwenda Mwanza au Dar kwenda Mwanza. Hii ndege inatakiwa iende New York non-stop. Kwa zile ambazo zinahitaji tutenge fedha, tutatenga fedha kwa kuacha haya matumizi yasiyokuwa na maana ambayo tumeyaona katika miaka hii. Kwa kupunguza serikali. Leo ukiangalia tu msafara wa Magufuli, hayo magari hayo yanayoambatana na msafara wa, unafikiri kiasi gani? Helikopta iko juu na fleet ya mamia ya machini. Hiyo gharama ikoje? Hii gharama ya utawala ya hawa watu wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kina nani, this huge bureaucracy is costly. Tutaangalia namna ya kufanya nini, ya kupunguza, kutengeneza serikali ambayo tunaweza tukailipia. Unanipata? Halafu tuta release hela kwa ajili ya miradi ya maendeleo, kutatua matatizo ya wananchi. Vile vile kuna vitu ambavyo wala havihitaji pesa ya serikali. Ukiruhusu watu wafanye biashara, watu watajirike. Ukiruhusu watu wasafiri nje, nyie vijana nyie mnahitaji kusafiri dunia hii, tafuta passport leo uone. Sisi tunataka watu wapate passport waondoke hapo wakatafute maisha nje. Unanipata? Tunataka wawekezaji waje walete pesa ili tutengeneze biashara, watu wapate pesa. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo wala havihitaji utoe pesa ndio upate pesa, inahitaji utumie akili tu. Kama wewe akili yako ni kudhibiti, dhibiti, dhibiti, Kazi yako siku zote ni ngumi, ngumi, ngumi. Ukikunja ngumi namna hii hupokei, hutoi, lakini hupokei vile vile. Kwa hiyo must be smart. Unanipata?